Nataka nikupe sifa ya Agape, sifa ya mwanafamilia wa Agape. Sifa ya kwanza ni utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ukiwa mwenyeji wa hili kanisa, cha kwanza ni utakatifu. Acha dhambi. Wengine wanaficha vichwa. Acha dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji baraka kutoka kwa Apostle Josiah. Acha dhambi. Usizani kwamba yeye yuko hapa hana majaribu, anayo, lakini kalinda utakatifu. Ili kanisa liko ni la pekee kweli kweli, kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu ambaye analinda utakatifu. Wako watumishi wengi, wengi ni wakora, lakini sio huyu wa hapa, maana analinda utakatifu. Mtu mwenye kulinda utakatifu manake ana upako, my friend. Mahali hapa kuna upako kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Usiseme kwamba huyu mtumishi mbona anahubiri lakini hataji maandiko. Naomba unisaidie kusoma pamoja na mimi kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Sura. Yes, kwa sababu kimechelewa nitasoma mwenyewe. Namba 13 imeandikwa hivi: lakini kwamba binti ya kuhani ni mjane, au kwamba ameachwa na mumewe wala hana mtoto, kisha amerudi kuketi katika nyumba ya baba yake, kama vile katika ujana wake, yeye atakula katika chakula cha baba yake. Lakini mgeni awaye yoyote asile katika chakula hicho. Hiyo ni taratibu ya hii nyumba ambayo tunaisema. Na sisi Agape tuna utaratibu wetu. Utaratibu wa kwanza, utakatifu kwanza. Utaratibu wa pili, hebu jifanye kuwa mwanafamilia. Yaani ukiingia mahali hapa unakuwa mwanafamilia, na kuna taratibu ya kuwa mwanafamilia. Na kama haujui, mfuate kiongozi akupe utaratibu wa kuwa nani? Mwanafamilia. Jina la Bwana libarikiwe.